Habari njema ambayo nataka kuwajulisha Watanzania kupitia kwenu wanahabari, mgonjwa wetu wa kwanza ambaye haturuhusiwi kutaja jina, lakini kwa sababu alijitaja mwenyewe Isabella, amepona COVID-19. Tumepima sampuli mara tatu na zote zimeonyesha negative. Hivyo tumeanza utaratibu wa kumruhusu kurudi nyumbani. Kwenye hili kumruhusu nyumbani utaratibu, tunatakiwa kuijenga jamii kukubali kumpokea, kwa sababu pia kuna mambo ya stigma, unyanyapaa. Kwa hiyo kazi ambayo nimewaelekeza katibu mkuu na timu yake waifanye sasa hivi, kwanza ni kuhakikisha sasa hivi tunaanza kutoa elimu ya kukataa unyanyapaa, kunyosheana vidole, kulaumiana. Isabella amepona, anatakiwa kurudi kwenye jamii na anatakiwa kupokewa na jamii bila kunyoshewa kidole, bila kudhalilishwa, bila kutukanwa, bila kudharauliwa. Kwa hili ndio jambo kubwa sasa katika mikakati yetu, sambamba na kupima watu, sambamba na kutoa matibabu. Sasa hivi kazi tunayoifanya ni ya kuhakikisha tunapambana na unyanyapaa, kwa sababu wagonjwa wetu wote 13 wanaendelea vizuri, hakuna hata mmoja ambaye yuko kwenye ICU au amewekewa yuko kwenye ICU au yuko kwenye critical care, ndio hiyo ICU. Kwa hiyo hivyo ndio habari njema. Kwa hiyo Arusha sasa inabakiwa kuwa na mgonjwa mmoja, lakini.